Kwamba mbunge wenu wa zamani Pius Yasebasi Mwandu mwaka 98, 98, nimetoka kumaliza shule, nimemaliza 97, na shangaa shangaa. Siku moja nimemtembelea ofisini kwake, akaniambia, we Mngoni, nyie Wangoni wa shamba sana, umewahi kufika Ulaya wewe? Nikamwambia mzee, mimi sijawahi kufika Ulaya. Basi jiandae. Jiandae, mimi naenda na ujumbe, naenda kule, nitakukatia ticket, tutakwenda pamoja na wewe ukashangae, tukutoe ushamba Mngoni. Mimi nimejua mzee ameweka utani tu ule wa Kisukuma, nimeondoka. Baada ya masaa matatu napigiwa simu na wasaidizi, una passport? Nikasema oh, kumekucha. Nikatafuta passport, nikapeleka, mara nikawepo kwenye ujumbe wa waziri kwenda Ufaransa. Kwa mara ya kwanza mimi kwenda nchi ya Ulaya nilipelekwa na Msukuma. Nilipelekwa. Kwa mkiona na waheshimu heshimu mjue na kumbuka mengi. Kwa hiyo la kipekee sana, maana nilijifunza vitu vingi. Wakati ule ilikuwa mkutano wa UNESCO, na mimi aliniambia kila tunapoenda tukiingia mikutano, ili usizuiliwe wewe kaa karibu na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazi yangu kumfuata tu Msukuma kwa nyuma pale. Naponea hapo. Umenielewa? Kwa hiyo nikaanza kujifunza pale mambo makubwa makubwa ya kimataifa, nikaanza kuyajua, na kwa kweli kipekee sana namshukuru yule mzee kwa kuanza na malezi na mimi, pamoja na kwamba alinifahamu kwa muda mrefu mimi na ndugu zangu, maana yeye alikuwa anafundisha na baba yangu mzee Nchimbi kule Iringa, na sisi tulikuwa akituona tulikuwa mzee baba yetu sisi alikuwa na watoto wa kiume wametangulia wengi wengi, tulikuwa kama watatu hivi. Watoto wa kiume alikuwa anasema majambazi. Majambazi. Kwa hiyo anasema nyinyi majambazi mjambo, nyinyi majambazi mjambo. Na sisi tukiulizwa nani aliyekuja tunasema baba mjambazi. Baba mjambazi ndio ilikuwa jina lake kwenye familia yetu, baba mjambazi. Kwa hiyo tukisema tu baba mjambazi watu wanacheka, wanajua tunamuongelea Pius Mwandu. Kwa hiyo anasema kwenye malezi yetu.